Habari za wakati huu mtazamaji wa Mugumu TV, mimi hapa naitwa Waraga, tupo ofisini kama kawaida. Hii hapa ni Session Studio. Nipo na mgeni leo, tuna mambo mengi ya kuzungumza naye, tunataka tumfahamu ametoka wapi na sisi tunamkaribisha sana. Kabla sijaenda huko kote, ni kwamba nikuombe kitu kimoja, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu na umebonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa mtu wa kwanza kupokea ujumbe kila tunapokuwa tunapandisha clip ya video. Na ukishamaliza hivyo, tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram tunatumia Mugumu TV, Facebook Mugumu TV na Twitter pia tunatumia Mugumu TV. Na kuna namba inapita hapo kwenye screen yako, uichukue hiyo namba special kwa ajili ya WhatsApp. Tunapokea pia maoni, tunapokea pia ushauri, na pale ambapo tunakuwa tumekosea pia tunaomba nyie mturekebishe na vitu kama hivyo kwa ajili ya kuendelea kujenga kitu ambacho ni bora. Ungana na mimi mwanzo mwisho. Mimi naamini hatukuboe Mugumu TV. Bro, mambo vipi?
Salama.
Kama kawaida.
Sawa sawa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bernard Nyetambuka, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya Serengeti.
Ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Serengeti.
Wilaya Serengeti.
Na sasa hivi tupo kwenye wakati wa siasa.
Ndio, ndio.
E bana, karibu sana, jisikie uko nyumbani. Hii hapa ni Mugumu Online TV, tumeianzisha hivi punde. Vijana sisi ni vijana wenzako pia tunaweza kusema.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa tuanze na hapa. Hiki kitu kilikuwa kipo Mugumu, lakini sisi vijana tumekaa, tumeorganize, tumeamua tuje na hiki, na kusudi letu ni kuhakikisha kwamba tunawahabarisha wana Mugumu, watu wa wilaya ya Serengeti na Tanzania nzima.
Ni kweli, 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 kweli.
Umeelewa? Tunahitaji maoni yako juu ya hiki kitu ambacho tumekianzisha.
Kwanza kikubwa ambacho mimi nimefurahi, kwanza niwashukuru kwa kunikaribisha katika ofisi hii, lakini pia kuzungumza nanyi juu ya jambo hili kubwa ambalo mmelifanya katika wilaya yetu.
Karibu sana. Yeah.
Unajua dunia imebadilika na tunaishi katika dunia ya utandawazi.
Sure. Sure.
Sasa Serengeti imekuwa ni moja ya wilaya ambayo haina chombo cha habari ambacho kinafahamika kwa upana wake. Lakini leo nimefurahi kuona Mugumu TV na ni vijana ambao nawafahamu, ni vijana wetu wa wilayani hapa hapa, lakini mmeamua kufanya jambo la kizalendo kama hili la kutangaza mambo yetu ya nyanja mbalimbali, iwe nyanja ya kiuchumi mtasema, nyanja za kisiasa mtasema kama leo nilivyokaa hapa, lakini iwe nyanja ya kijamii mtasema.
Kweli kabisa. Sure.
Kwa hiyo haya mambo yote ukiyajumlisha kwa ujumla wake yanafanya ninyi muonekane mna umuhimu mkubwa sana kwenye jamii. Kama mnavyojua kwamba vyombo vya habari vinaunganisha jamii kwa ujumla wake.
Karibu.
Kwa hiyo mimi nafurahi na nawapongeza, lakini sisi tutaendelea kuwatia moyo, muendelee kupata nguvu, maana ninyi mnaenda kuwa msaada mkubwa wa kuonyesha ni nini Serengeti tunafanya, hasa katika kipindi hichi cha siasa, uchaguzi na mambo mengine.
Sawa sawa. Kweli.
Naamini mtakuwa msaada mkubwa.
Sawa sawa. Mimi nashukuru kwa kauli yako bana, na kusema kwamba mnakuwa bega kwa bega na sisi, na sisi ndio kitu ambacho tumetarget kwamba tunadili na watu wote wa Serengeti na Tanzania nzima.
Sawa sawa.
Mimi nikukaribishe sana na niseme asante sana. Kabla tujaenda mbali, kwanza tuanzie na hili sakata la sasa hivi. Siasa za mwaka huu unazungumziaje?
Siasa za mwaka huu zina uzito wake. Lakini siasa kwa kawaida kama unavyojua ni vipindi vya miaka mitano katika nchi yetu.
Sure.
Na tumekuwa na nchi ya demokrasia kwa maana ya mchuano wa vyama vingi.
Kweli.
Na tangu tumeanza tumekuwa tukipishana kwa miaka mitano mitano, kwamba baada ya miaka mitano kunakuwa na uchaguzi. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi nchi yetu iko katika harakati za kufanya uchaguzi wa huru na haki. Ni huru na haki. Na mchuano umekuwa mkali, hasa ukiangalia Chadema na CCM, watu wanapambana. Lakini lengo ni kuletea wananchi maendeleo.
Sure.
Lengo ni kuonyesha wananchi na dunia nzima kwamba iko demokrasia Tanzania.
Sure.
Sasa
Kwa hiyo iko sawa kiujumla.
iko sawa, iko sawa.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kipo tofauti tangu Mheshimiwa Rais JPM kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi? Ni kitu gani unakiona cha tofauti sana?
Rais Magufuli anazo kofia mbili katika nchi hii, hasa katika utawala. Rais Magufuli ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Na Rais Magufuli ni kiongozi wa nchi kwa maana ya rais, ni amri jeshi mkuu, ni rais, ni kiongozi wa serikali, lakini pia kwenye chama ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa zima. Kwa hiyo uko tofauti, mambo yaliyoonekana ni makubwa sana. Ukienda kwenye maendeleo, mambo yanaonekana, kila mtu ni shahidi. Utazungumzia reli ya kisasa, utazungumzia ndege mpya ambazo sasa zinaleta taswira na heshima kubwa kwenye nchi yetu, utazungumzia nidhamu serikalini, sasa ukirudi kwenye jamii. Kwa hiyo ukirudi kuangalia Heshima alionayo Magufuli katika nchi yetu na aliyoileta heshima kwenye nchi yetu, Magufuli ameleta heshima kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiangalia katika nyanja zote ametengeneza marekebisho.
Sawa sawa.
Tunapomuita mwenyekiti wa chama katika chama chetu cha Mapinduzi, unazungumzia swala la siasa.
Kweli kabisa.
Chama chetu sasa kina heshima kubwa, imeongezeka.
Sure.
Heshima ilikuwepo, lakini kupitia rais huyu heshima imeongezeka zaidi.
Sawa sawa.
Viongozi wametambua wajibu wao, watendaji wametambua wajibu wao katika chama, lakini ongezeko ni kubwa sana la wanachama.
Kweli. Sawa sawa.
Wanavutiwa na utendaji wake kwa sababu yeye ni mwenyekiti. Kwa sababu taswira nzima ya utendaji ndani ya chama ndio taswira inayoonekana ndani ya serikali, kwa sababu CCM ndio chama dola.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo maendeleo makubwa anayofanya rais, lazima mwananchi wa kawaida avutike kuja CCM kutokana na maendeleo yale. Moja ya maendeleo yanayoonekana ni yale ambayo hayakuwepo kwa muda mrefu. Leo tunasema tunazo ndege zaidi ya 10 nchi yetu.
Kweli kabisa.
Lakini leo tunasema tunayo reli ya kisasa ukiacha ile ya mkoloni ya miaka mingi. Kwa hiyo lazima uvutike kumfuata huyu.
Kweli kabisa.
Lakini leo utaenda hospitali, utaenda shule, utaenda na taasisi zote za umma, utakuta heshima iliyopo ni kubwa sana. Lakini heshima yote hii inatengenezwa na uimara wa rais huyu, uimara wa mwenyekiti huyu wa chama. Kwa hiyo hii inafanya CCM endelee kuaminika.
Sawa sawa. Wewe jitihada zako katika wakati huu wa kuhakikisha kwamba chama kinasimama kwa wana Serengeti, wewe ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kama ulivyojitambulisha, unahakikisha vipi sasa yani Magufuli anaipata miaka 5 tena?
Kwa nafasi yangu mimi kama kiongozi katika wilaya hii, kwa maana ya jimbo la uchaguzi la Serengeti, nafasi yangu tunazungumza na vijana kama mwenyekiti wa vijana.
Sasa
Vijana wanaelewa kura za Magufuli kwa jimbo la Serengeti zitakuwa nyingi sana. Tunao wapiga kura zaidi ya 148,000 na zaidi hapo kidogo kwenye wilaya yetu, kwa maana ya wapiga kura.
kwenye rai yetu. Sasa.
Mimi nikuhakikishie zaidi ya 120,000 hivi watampigia Rais Magufuli.
Sawa sio?
Wana imani kubwa na yeye. Na sisi tunazunguka kote vijijini, watu wana imani kubwa. Leo ukienda kila kata iko shule ya sekondari.
Sure.
Leo ukienda kila eneo la mwanakijiji iko huduma ya afya. Hata kama haijafika kiwango kinachotakiwa, lakini wanaamini miaka 5 inayokuja sasa kile kiwango wanachoamini kitafika, kwa sababu zile huduma muhimu zishaanza.
Kwenye kazi yako ni changamoto gani ambazo unazipitia kwa wakati huu? Ukifika tu wakati wa kampeni, changamoto gani ambazo unaziona yani hizi changamoto ni shida sana?
Ukiwa CCM changamoto sio nyingi.
Kwa maana gani?
Ukiwa CCM changamoto sio nyingi. Kwanza CCM ndio chama dola.
Sure.
CCM ndio yenye serikali.
Okay.
Yaani hatusemi serikali ya mtu fulani, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ukishaambiwa kwamba chama ndio chenye serikali, nadhani utapata majibu. Sasa changamoto ni ndogo ambazo kimsingi huwezi ukazisema kwamba ziko changamoto hizi na hizi wakati una dola, una serikali, una chama kikubwa, chama kikongwe. Mimi najivunia na lazima niseme kwamba CCM ni chama imara, kwa sababu leo huwezi ukanilinganisha na wenzangu hao, au huwezi ukasema wewe Chadema katika wilaya hii ya Serengeti. Mimi siwezi kuzungumza na watu hata ofisi hawana. Wewe unajua makao makuu ya CCM pale tuna ofisi.
Ndio.
Jumuiya zote zina ofisi, jumuiya zote zinajiendesha, jumuiya zote zina watendaji.
Sure.
Sasa hapa ni kagenge fulani ka watu fulani wachache kwamba mgombea akija na vifedha vyake ndio wanajikusanya kufanya kazi. Sasa siwezi kusema kwamba nakuwa na changamoto za watu kama hao, wana changamoto kubwa. Mimi changamoto zangu ni real issues ambazo kwa katika maisha ya kawaida zipo, hasa katika kipindi hichi cha utafutaji wa kura, lakini kura zetu ziko wazi.
Sure. Unazungumziaje Tanzania kufika uchumi wa kati?
Tanzania kufika uchumi wa kati ilikuwa ni jambo ambalo kwa juhudi ambazo Magufuli anazifanya lazima tufike huko. Tanzania kufika uchumi wa kati watu wanashindwa kuelewa, na wengi wanazungumza mambo ya ajabu ajabu, wanaangalia maisha ya mtu mmoja mmoja. Lakini lazima uangalie kwamba umenunua ndege zinaleta fedha. Ile fedha inashuka inakununulia madawa.
Sure.
Umepanda. Lakini leo unakuwa na ajira katika reli ile ya kati. Vijana maelfu wameajiriwa pale. Tayari tunaelekea huko. Lakini uchumi wa kati sio kwamba lazima ni kuangalie mtu mmoja mmoja, unaangalia mfanano wa nchi zingine zilifanya nini zikafika uchumi wa kati. Ndio mambo tuliyoyafanya tukafika huko. Na hii tathmini haisemwi tu na watu wachache katika nchi hii, ni tathmini ya wasomi wa uchumi. Wamekaa wakatuangalia Tanzania kwa ujumla wake, wakatuweka katika uchumi wa kati. Sio kwamba imetokea tu kwamba uchumi wa kati, ano, watu wamefanya kazi.
Okay, nzuri sana. Tuelekee mwishoni, ni kuulize swali moja la kizushi. Ukutane na vijana wa upinzani, wewe ni mwenyekiti wa umoja wa vijana.
Upewe nafasi ya kuwaconvince hawa watu wahamie kwenye chama ambacho wewe upo, ni vitu gani ambavyo ungevizingatia zaidi ili wewe uwatoe kule waje huku?
Mimi nachoweza kusema, yako maneno ya kuzungumza na vijana. Na hawa vijana tumekuwa tukizungumza nao. Hali iliyokuwepo 2015 ya vijana na hali iliyopo 2020 ya vijana uko tofauti mkubwa. Kwanza tulisha wakonvisi na 4% ya mfuko ule wa vijana katika halmashauri zote, ikiwa ni mapato ya makusanyo ya ndani inatengwa 10%. 4% inaenda kwa vijana. Hiyo ni convincing power moja kubwa sana bras.
Sure.
Moja kubwa sana kwamba 4% hii inatoka katika serikali ya chama gani? Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nina cha kuzungumza na kijana. Kwa hiyo unapochukua fedha hii 4% ukaunda kikundi, ukapewa fedha na serikali ya Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimeunda serikali inayokusanya zile fedha zinakufikia wewe, unafanya mradi wa kunenepesha ng'ombe, unafanya mradi wa kununua mahindi, unafanya mradi wa kuendesha pikipiki kijiweni, unapata fedha yako. Hiyo ni hoja kubwa sana kuzungumza nao.
Okay.
Lakini mimi ninaweza kuambia kwamba amani mlionao leo, amani yenu hii, mnaishi vizuri, mnalindwa, vyombo vyenu viko salama, hakuna mabomu, hakuna nini, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mambo ya kuzungumza. Ni mambo ya kuzungumza.
Kwa lazima mimi naamini wataingia kwenye chama tawala, si ndio?
Kwa asilimia kubwa sasa vijana ndio wapiga kura katika nchi hii.
Yeah.
Katika takwimu na statistiki zote zinaonyesha vijana ndio wengi wapiga kura katika makundi haya wa mama, wa baba, lakini vijana ndio wengi. Vijana walioko Chama cha Mapinduzi ni wengi sana.
Sure.
Hata kama unaangalia kwenye vyombo vya habari, angalia watu ambao wanafurahisha, mpaka wasanii wote bwana, si ni vijana wote wako huko.
Ni kweli. Sure.
Wote.
Okay, tarehe 28 ndo tunapiga kura na ndo tunahitimisha mwezi wa 10, si ndio?
Sawa sawa.
Naomba utoe wito wako na ndo tutakuwa tunaishia hapo kwa leo, lakini mimi naamini tutakutafuta kwa mazungumzo zaidi. Toa wito kwa watu wote kwamba tarehe 28 tunaenda kufanya nini na nini ambacho kitakuwa kifanyike tarehe 28 mwezi wa 10.
Mimi nachoweza kuambia Watanzania, hasa wapiga kura wa jimbo la Serengeti, mimi ni kiongozi wa vijana.
Sure.
Kwanza kabisa niwahakikishie amani na utulivu vitakuwepo, kwa sababu serikali hii utulivu wake na amani sio vya kubahatisha, sio vya kubahatisha.
Sawa sawa. Sure.
Kwa hiyo tarehe 28 watu wakapige kura za kutosha katika jimbo letu la Serengeti. Tunaomba Rais Magufuli apate kura za kutosha, Dr. Amsabi Mrimi mgombea ubunge wa jimbo la Serengeti apate kura za kutosha, lakini madiwani wetu wa CCM wapigiwe kura za kutosha. Ukiangalia chaini hii, rais wa CCM, mbunge wa CCM, diwani wa CCM, mazungumzo haya yatakuwa uniform.
Sure.
Mazungumzo ya maendeleo juu ya rais na mbunge na diwani wake yatakuwa uniform. Si watu wanafanana hao?
Sawa sawa. Kweli kabisa.
Mazungumzo ya kiuchumi yatakuwa uniform.
Sawa.
Mazungumzo ya kuleta huduma kwenye jamii yatakuwa uniform. Kwa hiyo ni waase watu wa jimbo la Serengeti na Watanzania kwa ujumla wakipigie Chama cha Mapinduzi kura za kutosha. Unaweza ukajiuliza kwa nini nasema hivyo. Chama hiki hakiheshimiki Serengeti tu, chama hiki hakiheshimiki Tanzania tu, chama hiki kinaheshimika duniani.
Sure.
Kinayo historia kubwa.
Sana.
Na ni tangu uhuru chama hiki bado Watanzania wanakiamini. Lakini hata Afrika kinayo historia. Lakini hata Tanzania kinayo historia. Kwa hiyo naendelea kuwaasa Watanzania waendelee kuwa na amani ya kupiga kura. Chama cha Mapinduzi kitawaletea maendeleo, kitaendelea kudumisha amani, lakini watu watafaidi matunda ya Chama cha Mapinduzi. Hasa rais tuliye naye sasa, kila mtu anafahamu. Kila mtu atafahamu kuna mahala atatufikisha. Kama ametufikisha kwenye uchumi wa kati, basi kuna mahala atatufikisha. Tuendelee kuwa na imani hiyo kubwa.
Kweli kabisa. Mi mwenyekiti nashukuru sana kwanza kwa time yako. Sio jambo rahisi bana. Sasa hivi ni wakati wa kampeni, lakini nimekuomba umekuja, tumepiga story nyingi. Mimi naamini wana Serengeti watakuwa wameenjoy sana kusikia maneno yako hayo. Nadhani na wale pia ambao wako upande wa pili basi kwa maneno haya utapata message.
Sawa sawa. Sawa.
Tukaribishe tena, na sisi tunaomba ushirikiano wenu sana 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 sana, na tunawakaribisha anytime kwa kila kitu ambacho mtakuwa mnakihitaji. Sisi tunawakaribisha muda wote, mlango wetu uko wazi. Sawa.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wangu wa Mugumu Online TV, ndo huyu hapa ndo alikuwa ndo mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Serengeti. Maneno yake ni mazuri sana, yanashawishi. Kama kijana mimi yanasema da, huyu bana alosema kwamba huyu kijana awekwe hii sekta, kuna vigezo na masharti alizingatia sana. Nikuombe kitu kimoja kwamba ili uendelee kupata haya mahojiano na matukio mbalimbali ya hapa Mugumu, nje ya Mugumu na nje ya nchi pia, Ni lazima uwe umesubscribe na kubonyeza button ya kengele hapo pembeni ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea ujumbe kila tunapokuwa tunapandisha clip ya video. Kushare, kucomment na ni vitu ambavyo tunavihitaji sana, kwa sababu ukicomment ujumbe ambao pale ambapo tumekosea ukatuambia turekebishe, unakuwa unatujenga tuendelee kuwa bora kwa kile kitu ambacho kinafata. Mwisho wa hili jambo ndo mwanzo wa jambo jingine. Mugumu Online TV tumehakikisha kwamba tunakuhabarisha wewe na familia yako na unakuwa karibu na nchi yako na matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea. Mimi hapa naitwa Waraga, kama nilivyojitambulisha awali, behind the camera naitwa Suresh na ndo director wangu bana. Mimi niwatakie siku njema. Asanteni.